Katika karne hii ya 21 mtu kuweza kuona kwamba sitaki kushindwa, kwa hivyo acha nilete vurumai ama lete vurugu mahali fulani. Kwa hivyo it's a matter of political parties zimebuniwa ili wanachama wawe ndani, kama it's a members club like sort of a thing. Kwa hivyo ukiwa pale katika chama, your brothers, your sisters. Kwa hivyo ile camaraderie lazima ikuwepo, respect for each other. Ukishindwa katika uchaguzi pale chini, msapoti yule ambaye ameshinda ili tuweze kwenda mbele.
Okay.
Naam.
Philip, ushawishi tuseme hapa Pwani tunapozungumzia leo wa chama cha ODM, ndio unasema katika muda wa miaka 20 ndicho chama ambacho kinaweza kuadhimisha labda miaka 20 kukaa katika muda mrefu, lakini tuje katika suala la ushawishi, mengi yametokea katika muda wa miaka labda 10 iliyopita ni tofauti na labda miaka 5 iliyopita na kuja kufikia sasa. Ali Hassan Joho ambaye amekuwa naibu kinara kwa muda akaelekea katika serikali kuwa waziri.
Naam.
Bahati nzuri Pwani ikapata, Mombasa ikapata tena Abdulswamad Sharif Nassir kuwa naibu kinara, lakini wengi ambao wakisema kwamba ni kana kwamba kidogo ushawishi sasa hivi wa chama cha ODM unaenda ukididimia, sijui unalizungumziaje hilo?
Asante sana kwa swali hili. Unajua hapo Pwani wakati ambapo Mheshimiwa Ali Hassan Joho alikuwa kiongozi naibu kinara wa chama cha ODM, aliweza kukisimamisha chama vilivyo, na wakati ambapo alitoka tukaweza kumpata Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir ambaye alichukua nafasi hiyo. Ni kiatu kikubwa, lakini amejaribu na bado hata hujafika mwaka mmoja tangu achukue.
Aha.
Naam, naam.
Kwa hivyo anafanya kazi kwa njia ambayo kufuata katika zile nyayo za Mheshimiwa Joho, kuweza kuona kwamba chama cha ODM kipo imara katika Pwani. Na sisi vile ambavyo Mheshimiwa Abdulswamad alivyosema, anataka kuwahusisha viongozi wote na kuweza kuona kwamba kuna umoja katika kaunti zote 6 za Pwani, kwamba viongozi wa chama wanazungumza kwa lugha moja, wanasoma from the same script, ili kuweza kuona kwamba chama kimesonga mbele. Na anasema kwamba atafanya kazi na gavana wa Kilifi Mheshimiwa Mung'aro, gavana wa Tana River Mheshimiwa Dhadho Godhana, na vile vile viongozi wengine ambao wamechaguliwa kuongoza chama cha ODM. Kuna kama kule Kilifi kuna chairman ambaye anaitwa Bwana Teddy Mwambire ambaye ni speaker wa bunge la Kilifi.
Yes. La Kilifi ndio.
Kuna viongozi ambao wamechaguliwa kwa chama cha ODM, wakiletwa pamoja waweze kuzungumza kwa njia kwa sauti moja, chama kitazidi kuwa imara. Na what I want to assure wakereketo wa chama pale Pwani ni kwamba chama kipo imara. Mheshimiwa Raila Odinga hajawabwaga, yuko nanyi, na kwamba anajua kwamba Pwani ndio nguzo ya chama cha ODM. That's the bedrock of the party.
Hawakuenda katika serikali. Wycliffe Oparanya kwa naibu kinara, Ali Hassan Joho kinara. Inaweza onekana na wengi wanaweza kuambia kwamba si njama labda ya Rais William Ruto kujaribu kutafuta wale wazito wa ODM, ni kunyemelea ngome ya Pwani ambayo kwa muda mrefu imekuwa katika upinzani, Raila Amolo Odinga akiwa kana kwamba yuko kidedea. Si njama ambayo inatengenezwa kwa ajili ya kuzima kabisa ODM na yeye labda apiku Pwani katika chama chake na tawala.
Wakati ambapo George Washington ambaye anasifika kama kuwa baba wa Amerika alipofariki, Amerika iliangamia, kulitokea wengine.
Yes.
Kwa hivyo katika chama cha ODM kuko na watu ambao wana uzoefu na wamejifunza kutoka kwa wale ambao wamekuwepo. Kwa hivyo continuation of ideology of the party bado itazidi kuwepo.
Okay.
Kutoka kwa Mheshimiwa Joho kwenda kujiunga serikalini sio mwisho wa chama cha ODM Pwani, kwamba kuna wengine ambao wako, kuna Mheshimiwa Abdulswamad, kuna Mheshimiwa Gideon Mung'aro, kuna Teddy Mwambire, kuna viongozi wengi wa chama cha ODM, kina Mishi Mboko ambao wameshikilia chama. Kwa hivyo bado wapo, bado wapo. Hata sasa hivi Mheshimiwa Abdulswamad akiteuliwa kuwa waziri wa fedha, bado kuna mwingine bado atakuja pale Pwani na atajitokeza na ataendeleza kuwepo kwa chama cha ODM pale Pwani.
Labda umesema kwamba huenda kawa si usaliti kwa Mpwani, lakini juzi tukiweza kuzungumza na baadhi ya viongozi wa upinzani walikuwa wanasema kwamba ODM imeweza kusaliti upinzani. Ile sauti ya upinzani ambayo bila shaka imani kubwa ya Pwani ilikuwa inayo katika chama cha ODM na wenzake, kwa hivi sasa haisikiki.
Sijui hapo utatuambia hakuna usaliti kwa hata kama unasema hawajasaliti wa pwani. Je, ule upinzani ambao niambie.
Dadangu Emma, acha nikuulize swali. Katika katiba ya Kenya, kuanzia tangia ile katiba ya Lancaster Constitution na hii ya 2010 Constitution, hebu nionyeshe mahali popote ambapo pameandikwa kwamba the opposition itakuwa inaongozwa na Mheshimiwa Raila Odinga.
Yes. Yes.
Hakuna.
Yes.
There's nowhere katika constitution ambayo imesema kwamba Raila Odinga ndio atakuwa anaongoza maandamano miaka nenda miaka rudi. Hamuna mahali constitution ambayo imesema kwamba Raila Odinga atakuwa anapiga kelele, anarushiwa tear gas, anatishiwa maisha miaka nenda rudi. Yule ambaye mnazungumza alikuwa hapa, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, akwambie ni siku gani ambapo ameweza kuita maandamano kushurutisha serikali kukomesha ufisadi tangu Mheshimiwa Raila Odinga ajitenge akienda katika kampeni za AU.
Ndio. Alisema hivi karibuni wanapanga kusukuma.
Wacha waite maandamano tuone kama nani atafika pale. Waoga hao wakifika kwenye vyombo vya habari wanataka kumkashifu Mheshimiwa Raila Odinga, wanataka kumrushia cheche za maneno. Juzi ukitaka kujua kwamba kuna bad blood ambayo viongozi wale ambao wako katika upinzani wako nao na Mheshimiwa Raila Odinga, kwa sababu Mheshimiwa Raila Odinga alisema kwamba wacha niwaachie space pia nyinyi mjaribu muone jinsi ya kuendesha shughuli hii ya upinzani. Wameshindwa. They want Raila Odinga to go back there ili azidi kuwapeleka kuonyesha njia. They have also to learn kwamba when somebody takes a back seat, they need to step in. Wao kama viongozi wa upinzani, mbona hawapigi kelele kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea Kenya? Wanaitisha press conference katika ofisi kule Karen, after 2 months wamepotea, wanarejea tena. They should be consistent in their criticism of government and they should be constructive, sio personalized criticism ya kwamba Mheshimiwa Raila Odinga. Raila is not government. Raila hajawa katika serikali na hayuko katika serikali. Kwa hivyo wakija kwenye redio wanafaa wazungumze mambo ya kushurutisha serikali au kukosoa serikali, sio kukosoa Raila Odinga. Raila Odinga has got nothing to do with them and they should also keep off Mheshimiwa Raila Odinga.
Lakini
Wamwache in peace pia yeye.
si ishara kwamba Raila Odinga alikuwa na ushawishi mkubwa na kwamba yeye kuondoka inaweza kuwa kipigo kwa kwao kama upinzani.
Unajua wao walikuwa wamezoea kutelekezwa na Mheshimiwa Raila Odinga. Oh, twende hivi wanaenda, twende vile wanaenda. Wakati Mheshimiwa Raila Odinga alichukua backseat, wameshindwa. They don't have leadership skills za kuweza kuona kwamba wameendeleza upinzani. They don't have the oomph and the stamina ya kuwashawishi Wakenya kwamba we are the government in waiting.
Wanasema wanajipanga, ni juzi tu.
Sasa tukisema kwamba mheshimiwa amechukua the back seat, hii ni wazi kwamba Raila Odinga hayupo upinzani.
Time is running out.
Ama hii back seat tunaizungumzia ni
Ile kujitoa kidogo wakati unajua alichukua break kwenda kukampeni katika AUC, ilikuwa ni kwamba asijihusishe na masuala ya kisiasa.
Ya siasa ndio.
Na hiyo ndio back seat ambayo nasema alichukua, ile break kidogo alichukua. Lakini saizi Mheshimiwa Raila Odinga akisema twende left, utaona wakina Kalonzo, wakina Eugene, wakina nani watakuja kumfuata.
Ala, bado nguvu anazo.
Wataanza kusema oh, now our brother, our brother. Wacha siasa hiyo ni siasa ya porojo tu. Tuwe na siasa ambayo ni issue based, kwamba Kenya tuko na shida fulani, how can we solve this problem ambayo ipo katika taifa letu la Kenya, pasi na kurusha lawama kwa Mheshimiwa Raila Odinga. Raila Odinga has never been president of the Republic of Kenya. But Raila Odinga knows the political terrain za hii Kenya yetu, na kwamba anajua. That's why wale jamaa wanasikia uchungu kwamba Mheshimiwa Raila Odinga hazungumzi nao tena. But let me assure you, Raila Odinga hayumo serikalini, na kwamba yeye azma yake ni kuona kwamba Kenya imesimama imara.
Ah.
Azma nyingine ni kuona kwamba Kenya imesonga mbele kama taifa moja. Manake without nationhood Kenya haitakuwepo. Hatutaki kwenda katika jinsi ambavyo Rwanda ilikuwa 1994. Hatutaki. And let me tell you, in 2024 wakati wa ile Gen Z revolution, nimesikia wengi wakisema oh, Mheshimiwa Raila Odinga alitusaliti. Aliwasaliti namna gani? In fact, wacha niwaulize, wao ndio walisaliti Mheshimiwa Raila Odinga. Wakati ambapo kulikuwa na hizo tetezi za Gen Z bla bla bla, Ruto must go, wakichant pale town, wakienda bunge, karibu waingie State House, Ruto must go.
Mm.
Ilikuwa hizo ni chants, lakini ukiwauliza unasema we are leaderless, we are headless, we are rudderless, we are anything else. Sasa mkiwa leaderless in a revolutionaries, lazima kuwe na kiongozi ambaye anaongoza.
Mm.
Who was this leader behind the Gen Z? Now, kwa sababu hakuna kiongozi, Mheshimiwa Raila Odinga akasema we need a united state called Kenya. Hata kama nyinyi mnataka uongozi, you cannot come to power kama Kenya imesambaratika. Let's have national dialogue ambapo kila mmoja ataletwa pamoja, kila mtu azungumze masala ile tatizo ambalo analiona liko katika taifa la Kenya. Walikataa. So Raila was left with only one option between Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, then the deputy president, and also there was another possibility kwamba kukiwa na hali kama hiyo ya confusion, military can take over the country. Unaona?
Mhm.
Akaona let's put Kenya first. Kwamba unajua serikali ya military ni kwamba constitution inakuwa suspended, kila kitu wanafanya kazi in a military way. Lakini akasema wacha tu simame imara na taifa na yule ambaye yupo, tukisubiri mwaka 2027 ambapo wewe kama Mkenya, wewe kama Gen Z ambayo umekuwa ukipiga kelele pale, oh, so and so must go, utakuwa na usemi wako ikifika pale katika debe, utafanya nini ukiwa pale? That's the only thing that is left for the people of Kenya.
Umesema Raila hayuko serikalini.
Hayuko, umemsikia mahali akiwa katika executive?
Chama cha ODM kimefanya mkataba wa maelewano na chama cha UDA ambacho ni chama tawala cha Rais William Ruto kinachoongozwa na Rais William Ruto, mkataba wa maelewano, the MOU, na ndio maswali mengi yakaibuka hapa na Wakenya wengi wakaona tayari huu ni ushirikiano, wako serikalini.
No.
Aliyeongoza kutia saini ni Raila Amolo Odinga. Ni vipi unaweza kumfafanulia Mkenya, kumthibitishia kwamba Raila Amolo Odinga ama chama cha ODM hakiko serikalini?
Mwanzo mimi nilikuwa pale KICC na nilihusika sana katika matayarisho ya shughuli hiyo kuu.
Matayarisho kama mkurugenzi wa mawasiliano wa ODM
Naam. Na hiyo taarifa ambayo ilisomwa pale katika KICC ilisomwa na makatibu wawili wakuu wa vyama ODM na UDA, Mheshimiwa Edwin Sifuna na Mheshimiwa Hassan Omar Sarai.
vyama UDA Edwin Sifuna sasa
Katika hiyo statement kulikuwa na points 10 ambazo zilikuwa bayana pale, na hizo zimetokana na ile ripoti ya NADCO ambayo ilifutiliwa mbali na bunge mwaka 2023. Hizo recommendations kwamba tuwe na uwiano, cohesion, national cohesion ni muhimu sana katika taifa la Kenya, kwamba Wakenya wa value the ethos na umoja wao kama taifa la Kenya. Jambo lingine, kusitishwa kwa kidnappings ambazo zimekuwa zikifanyika, utekaji nyara wa vijana na watu wa aina mbalimbali,
Utekaji nyara ule ndio
Naam.
na kisha baadaye unapata miili imepatikana mahali. Mambo kama hayo in the modern society called Kenya
niligusia pia uongozi,
hayafanywi, hayapasi kuwepo. Kuwepo pia na swala la uongozi bora.
uongozi bora.
Uongozi bora. We need integrity in government. Kwamba pia swala la corruption, ufisadi umekithiri sana katika serikali, agents za serikali, agencies na sehemu zote za serikali za umma.
Ndio, ndio
Vile vile swala la kuboresha ugatuzi, kwamba tusimame kidete tuone kwamba we defend hii devolution ambayo ilipiganiwa na wale ambao wapo na wengine wali hawapo.
kuboresha ugatuzi lilikuwepo, ndio,
Manake katika ile second liberation kuna watu ambao walituacha kwa sababu waliuliwa wakati ambapo walikuwa katika maandamano kule kwenye streets na vitu kama hivyo. Kuna jambo ambalo ningependa kuuliza Wakenya. Wajua the struggle for the second liberation. Mimi nilikuwa mdogo sana. Nilikuwa naona tu kwenye TV.
ndio,
Naam.
Sometimes babangu ananiambia, hii mambo usiangalie, itakufunza tabia mbaya.
Mm.
Itakufunza kuwa mkorofi. Hiyo second liberation unapata running battles between police na wanasiasa.
Ilikuwa ni a matter of life and death. Ndiposa tuko hapa sasa hivi tuna katiba mpya. Hii katiba mpya is progressive. It's not 100% perfect, lakini kuna mambo fulani pale ambayo ametupa uhuru. Lakini pia uhuru huo tusiutumie vibaya.
Mhm.
Unajua pia even as we have a constitution ambayo iko progressive, tusitumie vibaya vipengele vilivyomo katika katiba hiyo kuweza pia kuangamiza taifa la Kenya. We need a country. Manake hamna mahali pengine ambapo tutaenda if Kenya burns.
Mhm.
Tutaungulia humu humu tu. Sisi wote tutaangamia. Hutakimbia Uganda, Museveni atakufukuza bana. Kimbia Rwanda pale utafurushwa. Utaenda wapi?
Kwa hivyo unasema,
Tanzania Mama Suluhu atasema ah, sitaki.
kwa hivyo ODM imeenda pale kuidhinisha na kuhakikisha haya yanatekelezwa.
Tunataka uadilifu uwepo katika taifa la Kenya. Tunataka viongozi wawe wenye kuzingatia the rule of law.
Mm.
Viongozi waweze kuona kwamba corruption kills, corruption kills the economy. Tuone kwamba viongozi, bunge linapitisha miswada au sheria ambayo inaambatana na matakwa ya Wakenya. No, na vitu kama hivyo. So if you have a nation that is united behind a good leadership, then tutasonga mbele. Na tutasonga mbele pasi na kurushiana cheche. Upinzani lazima uwepo, kukosoa serikali hapa na pale, but you know, taking advantage of situations na kuanza kuradicalize pia vijana wadogo sio vizuri. Unakumbuka mi niko primary school, mi nimesoma primary enzi za Moi, eh?
Mm.
Mhm.
Nyayo, nikimaliza standard 3 1990, standard 8 1993, eh?
Mm.
Mm.
Every morning Monday and Friday tulikuwa na ile inaitwa loyalty pledge.
Yes.
Mhm.
Hiyo ilikuwa inatupatia ule utaifa, unajua kwamba I pledge my loyalty to the President of the Republic of Kenya, the Republic of Kenya.
Mhm. Mhm. Yes.
Saizi in the absence of that, wanafunzi wetu saizi unapata kwamba kuna mtu anawatumia kwanza ku settle political scores. Unapata kwamba National Drama Festival, mimi nilikuwa actor nikiwa high school hadi national level, and we used to perform mpaka adjudicators pale na judges wanasema this is the right play, unaona.
Naam. Mm. Mhm.
Lakini sasa hivi sasa nikikosana na Mheshimiwa Ruto ambaye ni rais wa Kenya, naenda kuandika play, naenda nahonga principal wa shule fulani, namwambia sasa, wacha niko na play, wacha tulete katika shule hii.
Mm.
You don't know that students, learners are supposed to learn good ethics wakiwa wadogo, so that wakiwa wakubwa wawe na ule utaifa na Ukenya. Sio kwamba unakuwa mkubwa ukiwa radicalized, ukiwa radical, ati kwamba oh, I don't want this, unaanza kurusha fist, ati so and so must go.
Mm.
You know, in playwriting, wacha niwaambie kidogo, lazima kuwe na some fasihi inaitwa literature, sio?
Mm.
Ndio.
Naam, naam, naam.
Literature inamaanisha kwamba kuna maana fiche, but when you make that maana kuwa wazi tu bayana kwamba una attack mtu fulani, then it beats the purpose.
Mhm.
Kwa hivyo pia lazima kuwe na maadili katika shule zetu, ile national ethos ambayo tulifunzwa tukiwa wadogo, ile utaifa ambayo tulifunzwa tukiwa wadogo, tukipledge the loyalty pledge pale katika parade every Monday and Friday, lazima iwepo, ili ukikua unajua you are growing up in a country that observes the rule of law, that has good manners, leaders who can inspire you and leaders who can make you think and hope.
Cleophas Malala amekamatwa jana kutokana na hilo. Unaunga mkono ina maana?
Si, unajua nishazungumza kuhusu swala hilo.
Mm.
Don't use learners to settle personal political scores.
Okay. Okay.
Hivyo tu.
Asante sana. Huyu ni mkurugenzi wa mawasiliano katika chama cha ODM Philip Etale. Tunazungumza naye asubuhi ya leo. Katika muda mfupi ndio tutakuwa tunakupatia fursa na wewe kuuliza swali lolote. Anasema ODM haimo serikalini, ni kusukuma masuala muhimu ambayo yanaweza kusaidia taifa kusonga mbele na kuja na mshikamano. Usiende mbali, mimi naitwa Eliakim Mwachoni.
Naitwa Emma Marevu.
Wanapwani wamekuwa katika ODM hawajafaidika.
Mm.
Kwanza acha nimjibu hivi. Swala la devolution, aliyepigania sana sana na ambaye anazidi kupigania ni nani? Mheshimiwa Raila Odinga. Majimbo yalianza kule Pwani wakati wa Mheshimiwa marehemu Ronald Ngala, na kwamba Raila Odinga ameweza kuendeleza tu kila ambacho Ronald Ngala alikuwa ameanzisha kabla ya kukutana na mauti, kutangulia mbele za haki.
Kwa hivyo hiyo ni one of the benefits ambayo tuko nayo, kwamba tumieni majimbo yenu, hiyo counties ambazo mko nazo kujiendeleza. Toeni proposals katika county government zenu, jinsi ambavyo mnaweza kunufaika na ile resources ambayo inakuja kule chini kama wanapwani. Jambo la pili, Mheshimiwa Raila Odinga wakati ambapo alikuwa katika ile Grand Coalition Government aliweza kumtafuta kijana mdogo sana wakati ule, Mheshimiwa Amason Kingi, ambaye hakujulikana sana, akampigania akapata uongozi katika eneo la Magarini, akamfanya waziri katika serikali ya Mheshimiwa Mwai Kibaki. Vile vile ameweza kuwapa fursa viongozi wengi wa pwani katika serikali ambapo wakati alikuwa katika ile Grand Coalition Government. Kwa hivyo hizo ni some of the benefits ambazo tunasema kwamba ODM imeweza kuweka pwani. Hatujapata nafasi ya kuwa katika serikali. Unajua benefits zinaweza kuja 100% if your political party imebuni serikali, lakini hatujapata. Tunapokwenda pale tunapokonywa, tunahadaiwa hapa na pale, lakini ile siku ambapo ODM, na nasema ipo siku ambapo Mwenyezi Mungu atatufanikisha tufike pale, pwani mtakuwa first priority katika serikali ya ODM. Ikiwa ODM itakuwa na mgombea urais, vile vile ameuliza, vile vile pia Mura ameuliza, tutafika hapo, kutakuwa na uteuzi na wanachama ambao ni delegates wa chama cha ODM wataamua ni nani ambaye atakuwa candidate wao, kwamba sio eti kwamba ati chama ni Raila na Raila ni chama cha ODM cha kila mtu, ambavyo unajua ndugu Mwadilifu amesema ati ODM is Raila and Raila is ODM. La hasha. Raila is just the party leader and is one of the founding members of the party, na kwamba yeye ni party leader na kina wanachama ambao wana usemi. Swala lingine ambalo umeuliza na Robert Chengo kutoka Gongoni anauliza, awezaje sema hayuko serikali? It's about his stomach. Hapana. Raila, it has never been about his stomach. Wakati ambapo Raila amepigania sana na wale wengi wengi ambao walikuwepo, wakina Ahmed Bahama Hiriz, wakina George Nthenge, wakina Rashid Mzee Profesa kutoka kule Pwani. Hii second liberation, it was not about his stomach, it was about the stomachs of Kenyans. Pia nyinyi muwe na usemi katika taifa la Kenya, msiachwe nyuma katika ulaji wa ile keki ya kitaifa.
Labda kabla turudi kwa msikilizaji, tumegusia ile orodha ya mambo 10 ambayo yako katika ile MOU. One month down the line, nadhani kwa Machi tarehe 7 kufikia sasa tunaweza hesabu mwezi mmoja. Mikakati iko namna gani? Wewe kama mkurugenzi ama mkurugenzi wa mawasiliano katika ODM, kuna mwanga ambao unaonekana, kwa sababu hicho ndicho kinachosubiriwa. Je, matunda yatakuwa wapi baada ya ODM kuweka mkataba wa maelewano na UDA? Kuna mwanga unaoonekana, labda unaweza kugusia mawili matatu.
Kwanza kuna mwanga hapa, manake juzi nimemsikia Mheshimiwa Rais akizungumzia swala la ufisadi, akisema kwamba hataki ufisadi katika serikali yake. That's one of the milestones ambayo tuko nayo katika ile MOU. Number 2, swala la IEBC. Tunataka IEBC like yesterday. Na hiyo shughuli inaharakishwa ili tuweze kuona kwamba kuna tume ambayo itasimamia uchaguzi. Maana kuna maeneo bunge na maeneo wadi na katika Senate ambayo hayana wawakilishi. And in law lazima kuwe na wakilishi pale. Kuna eneo bunge la Banisa ambalo halijakuwa na bunge for 2 years. Tunataka IEBC iwepo ili iweze kuandaa hizi chaguzi ndogo. Najua zitakuwa nyingi, lakini tuweze kuona kwamba kuna uwakilishi katika mabunge yetu ya kitaifa, seneti na vile vile bunge la county, ili wananchi waweze kupata huduma kutoka pale.
Hilo la IEBC tumeona likikosolewa, viongozi ambao sasa hivi wako kwa upinzani kina Kalonzo Musyoka wakitilia shaka namna baadhi ya makamishna ambao wanataka ukamishna, viongozi ambao wanataka ukamishna. Tumeona majina mengine 11 ambayo yamewekwa kwenye orodha ambayo hayakuwa shortlisted. Jana nikifuatilia ni kwamba baadhi ya viongozi hawa wamelinyamazia, na ukisema kwamba moja ya mikakati ya MOU ni kuhakikisha kwamba usawa na uongozi bora na mambo kama yale. Viongozi wakinyamazia, tusikie labda upinzani wanazungumza peke yake, inaleta taswira gani?
Kuna msomi stadi wa sheria ambaye anaitwa Biko Kimuli, ambaye ni wa chama cha Wiper, ambaye yuko katika jopo lile la kuweza kuteua makamishna.
Ndio, ndio, ndio.
Ana uwezo wa kuweza Kutoa tetesi hizo kwa niaba ya wale ambao wanazungumzia, anawakilisha pale.
Mm. Eh.
Kwa hivyo Mheshimiwa Kalonzo alimpigania sana akafika pale, tukamuunga mkono kama ODM katika ile azma ya Azimio, na yuko pale, na tunataka mambo kama hayo yeye azungumzie akiwa pale, aweze kuyakosoa.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Hatujasikia akisema.
Okay.
Naam,
Ha.
Alright, labda tuangalie tu wawili watatu katika upande pia wa SMS na rafa ndio tusiwache. Kauli moja iliweza kutolewa juzi ni kwamba ODM 2027 tunaisubiri kwamba itakuwa inawasilisha mgombea wa kiti cha urais. Labda hilo utaweza kulithibitisha kwamba ni kweli ama itakuwa vipi?
hakuna haja ya kuthibitisha, manake tamko hilo lilitolewa na kinara wa chama cha ODM. Wajua chama cha ODM si chama kidogo, ni chama ambacho kina umaarufu katika maeneo yote ya taifa la Kenya, na kwamba kina uungwaji mkono na watu wengi sana.
Mm.
Kwa sasa hivi katika ile sajili ya wanachama iliyopo katika Registrar of Political Parties Office kwamba ODM iko na wanachama milioni 6.8 na bado tunazidi kusonga mbele, na wao ni authentic members ambao wameweza kuthibitisha kwamba wamo katika chama cha ODM.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo ukiona tukifanya uchaguzi, maanake we are the only party ambayo tunafanya uchaguzi kwa njia ambayo ni ya bayana, wazi kabisa, na kwamba kukiwa na tetesi sehemu moja ama mbili, tunasuluhisha kwa njia ambayo ni ya kuwaleta pamoja the warring factions ili waweze kukubaliana, tuweze kuna kwamba kuna ile inaitwa consensus, kusiwe na migawanyiko katika chama.
Aha.
Naam.
Ni chama kikubwa, mbona chama kikubwa kisikiwe na candidate 2027? Asante.
Haya, sawa sawa.
Raila Amolo Odinga anaweza onekana tena upande, maana anasema hayuko kwa serikali. Kuna uwezekano mkubwa.
Wacha tuchukue simu upande huu.